Usimame juu tubariki meza ya Bwana. Hata nje msimame juu tubariki meza ya Bwana. Inua mikono yote juu tafadhali kwa jina la Yesu. Let's pray. Kila mahali, hata nje, hata watoto, maana mnakula meza ya Bwana. Nataka muinue mikono juu. Muinue mikono juu tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, wewe ni mwema, mtwalizi, mtetezi, Mungu mkuu, Mungu ambaye habadiliki na kengeuki neno lake. Hii ni siku ambayo ilikuwa inatarajiwa sana na sasa imefika. Jehova Bwana, tuna mikate, tuna divai, tuko hapa kwa kukumbuka agano uliyoweka msalabani. Mungu, kikombe hiki cha divai ulibariki ukasema ni kikombe cha agano jipya. Bwana, na mikate hii ulisema tukule tukumbuke mwili wako. Bwana, tunapoikula tunakuwa mwili moja na wewe. Ututakaze chochote ambayo inaweza kuwa kwetu yenye inaweza fanya ikose kutusaidia, toa. Na kuanzia sasa wanapokula maisha yao ibadilike saa hiyo saa hiyo. Katika jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Shout amen.
Amen.
Mbebe hii ndoo mweke hapa nyuma. Ingine hapa, ingine hapa. Sasa chukueni moja moja hapo. Unafungua na unapanga kwa hiyo. Usimwage chini. Haitaosha.
Kama siyo damu yako Yesu,
Mnaweza tafuta vikombe, mnaweza tafuta vikombe, msaidiane ili iende mbio time.
ningekuwa kama siyo damu yako Yesu,
Kombe nyalo konyo.
kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, mimi leo ningekuwa wapi? Kama siyo, kama siyo, kama siyo, kama siyo, kama siyo, magonjwa, kama siyo, kama siyo, kama siyo, watesi, kama siyo, kama siyo, kama siyo, mimi leo ningekuwa wapi? Kama siyo, kama siyo, haleluya, sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Kumbe mimi sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Kumbe sio chochote ila damu yako sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Kumbe sio chochote ila damu yako. Kumbe mimi sio chochote ila damu yako inatenda maishani mwangu, sio chochote maishani mwangu inatenda. Kumbe mimi.
Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kupewa glass ya divai na unapewa piece moja ya mikate, alafu usikule mpaka nibariki, sawa? Utashika tu hivi na unaendelea kuomba, sawa? So wale wanaokubeba wacha tuombe. Asante Mungu inuliwe kwa safari hii, onekana neema na rehema itoshe katika jina la Yesu nimeomba, amen. So mtapeana na mnapeana bio bio. Sasa mtu anaokota moja moja na mnachunga wagonge nyingine, wagonge nyingine, anagonga, anabeba moja moja. Kuingiza ndio mliweka tight, haifai kuwa tight, ili mtu akitoa anaitoa tu smooth smooth. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Wacha sasa niwape mawaidha vile itaenda. Wacha niwape mawaidha vile itaenda. Itakuja namna hii. Ninyi mtapewa yenu mwisho, sababu mmebeba baraka mingi. Sasa so msaba wa kwanza, alafu tuone. Sasa mtu mmoja abebe hiyo crate.
Bebe crate, mwingine abebe mkate. Hiyo ndogo ndogo ni ya evangelist, muache. Ndogo ni evangelist, hiyo kubwa. Anzia hapo. Moja na mkate moja. Hiyo peana ile roho. Peana ile roho. Peana hiyo roho. So wale wakirudi wengine wanaenda. Sasa nikifika alafu mtarudi, mtaweka hapo. Haina shida. Pangeni tu, hata ikiwekwa hapo sitaosha. Bora isianguke.
Ila damu yako inatenda kazi. Maisha
Imba tu, imba tu, imba tu.
ila damu yako inatenda kazi. Maisha yangu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi. Huduma yangu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi. Kumbe ila damu yako inatenda kumbe sio chochote, ila damu yako inatenda kumbe mimi sio chochote, ila damu yako inatenda kumbe mimi sio chochote, ila damu yako inatenda maisha yangu.
Endelea kuimba hivyo.
Kumbe mimi sio chochote, ila damu yako inatenda.
Hakikisha usikunywe mpaka nibariki.
Kumbe
Ukikunywa kama sijabariki haitafanya kazi kwako.
ila damu yako
Beba tu vizuri. Endelea kujitakasa tu.
kumbe
Maana mkishaikunywa kuna nguvu inaenda kuingia ndani mwako. Kuna miujiza itaanza instant.
inatenda
Wakati utakunywa kama nimeshaibariki.
maisha yangu
Sio chochote ila damu yako inanena mema.
huduma yangu
Sio chochote ila damu inanena.
yako kumbe sio chochote, ila damu yako
Nimwambie wale walete ile
kumbe sio chochote, ila damu yako inatenda. Kumbe sio chochote, ila damu yako inatenda.
Weka hapa.
Kumbe
Mlete nini nyingine hapo.
haleluya, kumbe nilivyo
Shika hiyo. Weka kitu chini.
sio
Sasa
damu yako inatenda.
inanena.
Kumbe mimi
Weka. Sio chochote. Leta pande hii kidogo.
ila damu yako inatenda.
Kemwe kemwe kemwe.
Kumbe mimi
Kumbe mimi sio chochote
ila damu yako
inanena mema.
kumbe
Kumbe mimi sio chochote.
haleluya,
Haraka haraka tafadhali.
maisha yangu
Mpango naanzia hapo. Maana nataka kuita watu wa kuchukulia hapa.
inatenda.
Itaenda haraka.
Maisha sio chochote, ila damu yako inatenda kazi. Maisha yangu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi.
Nini moja ikuje pale. Ikuje mwage pale. Amwage haraka haraka.
Mume wangu
Ndoo agano moja.
Chochote, damu yako inatenda kazi.
Inanena
Mke wangu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi.
Wacha kumwaga kwa meza. Hiyo kitu usilalishe.
Boma langu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi. Biashara yangu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi. Watoto wangu sio chochote, ila damu yako inatenda. Kumbe mimi sio chochote, ila damu yako inatenda. Kumbe
Damu yako inanena mema,
kumbe mimi
sio chochote, ila damu yako inanena mema.
kumbe mimi sio chochote. Haleluya.
Inanena
Kumbe mimi
mimi sio chochote,
Bwana, kumbe mimi
mimi sio chochote,
ila damu yako inanena. Kumbe mimi sio chochote, ila damu yako inatenda. Kumbe mimi sio chochote, ila damu yako inatenda. Kumbe mimi, haleluya, yako inatenda. Kumbe mimi, haleluya. Nyumba yangu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi. Maisha yangu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi. Ndoa yangu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi. Mume wangu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi. Na mke wangu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi. Kumbe mimi
Kumbe mimi sio chochote, ila damu yako inanena.
kumbe mimi
Sio chochote,
damu yako,
inanena.
kumbe mimi,
Weka ile meza. Ona, chukua ile.
kumbe mimi,
Nataka watu wa nje wapite. Nani anamwaga hapa? Ako slow kabisa. Akaze tafadhali.
kumbe mimi
Iko pande.
sio chochote, ila damu yako inatenda. Kumbe mimi,
Sio chochote, damu yako inanena.
haleluya, kumbe mimi
Sio chochote,
ila damu yako inatenda. Kumbe mimi, Sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Nyumba yangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Familia yangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi.
Mwage tu haraka haraka tafadhali. Nani ameweka kwa kiti? Shika kwa mkono.
Boma yangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi.
Washike tu, itaanguka. Shika tu.
Familia yetu sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Kazi yangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi.
Usiweke ndani. Nishaloa.
Familia yangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Kumbe tuimbe,
Chukua haraka haraka. Chukua tu haraka haraka kwa sababu ya muda.
kumbe mimi sio chochote ila damu yako inatenda.
Toa kwanza. Toa sababu ya muda.
Kumbe mimi sio chochote ila damu yako inatenda. Kumbe mimi haleluya, kumbe mimi, haleluya, haleluya, kumbe mimi, oh, kumbe mimi, haleluya, kumbe mimi,
Mwaga hizo, mwaga za mbele, wachana.
huduma yangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Maisha yangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Watoto wangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Na mume wangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Na mke wangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Watoto wangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Na boma langu sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Familia yangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Kumbe mimi
Ila damu
yako
inanena.
kumbe mimi, oh, haleluya, oh, kumbe mimi, oh, yeah, oh, kumbe mimi, oh, yeah, inatenda, kumbe mimi, Kumbe mimi, oh, na na na, yeah. Kumbe mimi, oh Baba, oh Yahweh, Yahweh, oh na na, kumbe mimi
Sio chochote ila damu yako
inatenda. Kumbe mimi
sio chochote, damu yako inafanya.
Kumbe mimi
Sio chochote,
masomo yangu
sio chochote, ila damu yako inafanya.
Masomo yangu
sio chochote, ila damu yako inafanya. Mwenye hajapata divai hiyo side akujie tu mwenyewe, apite hii side. Mwenye hajapata hii side akujie tu mwenyewe,
ila damu tenda kazi na boma letu Chochote ila damu yako inatenda kazi.
ili tuende haraka jamani.
Familia yangu
sio chochote,
ila damu yako inafanya
Chukua tu.
Ndoa yangu
sio chochote,
ila damu yako inatenda kazi. Familia yetu Baba
sio chochote,
ila damu yako inatenda kazi. Kumbe mimi
sio chochote, damu yako inafanya.
yeah, Kumbe mimi
Sio chochote, damu yako
haleluya, yeah, kumbe mimi
sio chochote,
damu yako kumbe mimi
ila damu yako inafanya kazi. Kumbe mimi sio chochote, ila damu yako inafanya kazi.
Kumbe mimi
Kumbe mimi sio chochote, ila damu yako inafanya kazi. Kumbe mimi sio chochote, ila damu yako inafanya kazi.
Kumbe mimi
Kumbe mimi sio chochote, ila damu yako inafanya kazi.
Kumbe mimi
Kumbe mimi sio chochote, ila damu yako inafanya kazi.
Kumbe mimi
Kumbe mimi sio chochote, ila damu yako inafanya kazi.
Kumbe mimi
Kumbe mimi sio chochote.
Ibada yangu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi. Ibada yetu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi. Afya yangu sio chochote, ila damu yako inatenda kazi. Uzima wangu sio chochote, ila damu yako.
Muhakikishe watoto wenu wasikunywe kabla.
Mafanikio Sio chochote ila damu yako inatenda kazi.
Bariki. Wasikunywe kama hawajabariki.
Utajiri wangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi.
Letea huyo kijana, mletee yeye. Pea yeye, pea yeye tu.
Kufaulu kwangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi. Kutembea kwangu sio chochote ila damu yako inatenda kazi.
Enda tu nje wakupe. Enda tu nje wakupe.
Kuimba kwangu sio chochote ila damu yako inatenda. Kumbe mimi chochote, kumbe mimi sio chochote ila damu yako inatenda. Kumbe mimi Baba, damu ya Yesu ni ya dhamana, ni ya dhamana. Yesu ni ya dhamana, ni ya dhamana. Damu ya Yesu ni ya dhamana, ni ya dhamana. Damu ya
Watu wa nje wanaweza tumia hata ile milango ingine wakuje nayo. Wenye wako na mbele wakujie milango, wenye wako ile side wapitie ile milango nyingine pia wakuje, ili tuende haraka.
damu ya Yesu ni ya dhamana, oh dhamana. Damu ya Yesu ni ya damu ya Yesu ni ya dhamana.
Ya
Damu ya Yesu ni ya dhamana.
dama,
Damu inaweza yote,
damu ya Yesu.
oh, ni ya dhamana. Damu ya Yesu, oh, ni ya dhamana. Damu ya Yesu, oh, ni ya dhamana. Damu ina nguvu mingi, ni ya dhamana. Inaponya magonjwa, ni ya dhamana. Viwete watembea, oh, ni ya dhamana. Vipofu wanaona,
Damu ya Yesu,
ni ya dhamana.
ya damu,
Viziwi wasikia,
damu ya Yesu,
ni ya dhamana.
ya damu,
Inainua,
damu ya Yesu,
ni ya dhamana.
ya damu,
Imetukomboa,
damu ya Yesu.
damu ya Yesu
Cup zimeisha. Weka yote.
imetusafisha, ni ya dhamana. Damu ya Yesu ni ya dhamana. Viwete watembea, damu ya Damu ya Yesu,
Yehova ni ya dhamana.
Viwete watembea.
Wale wa bass waimbe tu na bass.
Damu ya Yesu,
Ni ya dhamana.
Vipofu wanaona.
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu,
ni ya dhamana.
Mapepo yanapiga nduru.
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu
kweli ni ya
inaweza.
damu ya Yesu kweli ni ya dhamana.
Damu ya Yesu inatuwezesha.
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu
ni ya dhamana.
inatulinda.
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu
ni ya dhamana.
imetutakasa.
Damu ya Yesu kweli ni ya dhamana.
Damu ya Yesu Inatulinda.
Damu ya Yesu nasema ni ya dhamana.
Damu ya Yesu Imetulinda.
Damu ya Yesu kweli ni ya dhamana.
Damu ya Yesu, Damu ya Yesu,
Damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, Damu ya Yesu inaweza yote, inaondoa laana,
damu ya Yesu
inaponya magonjwa,
ni ya dhamana.
inavunja madhabahu.
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu,
ni ya dhamana.
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu
imetuwezesha,
ni ya dhamana.
imetulinda.
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu
ni ya dhamana.
Inatuwezesha.
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu,
Hosana ni ya dhamana.
Hiyo damu,
Damu ya Yesu
hakuna damu nyingine
ni ya dhamana.
ila damu ya Yesu.
Damu ya Yesu
Damu ina nguvu,
ni ya dhamana.
Damu ya Yesu,
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu,
dhamana.
Damu ya Yesu,
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu
Hosana
inaokoa, inaponya. Damu ya Yesu inarejesha ndoa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaleta amani,
Damu ya Yesu
inaleta furaha.
ya
Damu ya Yesu,
damu.
Damu ya Yesu.
Shikilia kidogo. Amen. Sasa hao wakae tu hapa nje, wakae tu hapa nje. Nix yakapo ama bado anagawa huko? Ha? Akapa nje anagawa. Oh, sawa, mkae tu hapo nje. Kikombe. Sawa, tutabariki hizi au malize, alafu wa collect ili mambo iende vizuri. Au Wenye wanagawa wafanye haraka, alafu tubariki hawa nini, alafu hawa wachache wenye wamebaki wamwagiwe. Mkate naye imetosha, mwaga hiyo pale.
Mamlaka kwa damu, kuna mamlaka kwa damu, kuna mamlaka kwa damu ya Yesu.
Mamlaka kwa damu,
Damu ya Yesu,
kuna mamlaka kwa damu ya Yesu.
kuna mamlaka kwa damu, kuna mamlaka kwa damu ya Yesu,
Yes. Wangapi wako na divai?
damu ya Yesu,
Kama una divai huko nje, inua mikono. Amen. Na mikate pia. Sawa, very good. Imebaki wachache sana. Nika kwa wapi? Wako nyuma. Peana mbio mbio. Alafu letea watoto nibariki, alafu tumalize twende.
mamlaka kwa damu,
Sikule kama bado. Kama bado.
mamlaka kwa damu, kuna mamlaka kwa damu ya Yesu. Oh, oh, kuna mamlaka kwa damu,
Yes.
kuna mamlaka kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Hapa naye tunabariki tu, alafu wachache wenye wanamaliza
kuna uponyaji kwa damu,
mkate kwa mkate yako. Shika vizuri.
kuna uponyaji kwa damu ya Yesu, kuna
Shika vizuri. Mtu asichukue mbili. Ukibeba mbili ni makosa. Ukibeba mbili ni mbaya.
mamlaka kwa damu, kuna mamlaka kwa damu ya Yesu,
Yenye kwa buti hiyo ni ya nani?
kuna mamlaka,
Wameweka tena wametoka, watamwaga. Pea hao alafu rudi nayo.
kuna uponyaji kwa damu,
Usisukumane. Bado divai ni mingi, divai ni mingi, mtamaliza.
kwa Yesu.
Umejua damu ya Yesu watu wamalizangi, unakunywa na inabaki.
Kuna ushindi kwa damu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Apewe sifa Yesu. Amen. Sasa nataka tusome Biblia hapa na mambo iwe mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Are we together? Alafu tukimaliza, wakati mnaleta sacrifices, nitakupakia mafuta kwa kichwa ukienda. Amen. Utapata baraka, mafuta iliyobarikiwa. Nataka usome kitabu cha First Corinthians. First Corinthians, wenye hawajapata au wakimaliza, na tuna collect hizo cups na tunapea hao watoto. Watoto wachache sana ndio wamebaki na lazima wapewe. Hiyo kikombe ni ya meza ya Bwana, si yako. Amen. Usiingize kwa mfuko. Ni mzuri, si ndio? First Corinthians chapter number 11. Chapter number 11 verse what? Verses 20, 24, 25. 24, 25.
Neno nasema,
Sasa tega masikio.
naye akisha kushukuru
Anzia 23.
Kwa maana mimi nilipokea kutoka kwa Bwana yale niliyowapa ninyi,
Haleluya. Hakikisha hata wa nje muko alert, maana hapa ndio mambo huwa inaharibika. Haufai upeleke anyhow, nataka iende vizuri vile Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema mimi ninawapa chenye nilipokea kwa Bwana, na ananena mambo ambayo anarudia mambo ambayo Yesu alisema, na hata mimi hapa ninarudia mambo ambayo Yesu alisema. Bwana Yesu apewe sifa. Hii divai na hiyo mikate huwezi kula na mwili wako ibaki hivyo tena. Unakula na maisha inabadilika. Baada ya kukula unaenda kuhisi ya kwamba uko na dhahabu kwa mwili wako, uko na uhai kwa mwili wako, mabadiliko yameonekana. So soma maandiko na kila mtu atege masikio na ashike kikombe chake na ashike mikate chake. Soma.
kwa maana mimi nilipokea kutoka kwa Bwana yale niliyowapa ninyi,
Nilipokea kutoka kwa Bwana yale niliyowapa nyinyi,
kwamba Bwana Yesu
kwamba Bwana Yesu
usiku ule aliposalitiwa
usiku ule aliposalitiwa
alitwaa mkate,
alitoa mkate,
naye akisha kushukuru
naye akisha kushukuru
akaumega akasema,
akaumega akasema.
huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua hiyo mikate na akaimega, akaimega na akasema ya kwamba, fungua, akasema ya kwamba huu ndio mwili wangu iliyotolewa kwa ajili yenu. Sasa shika hiyo mikate hivi, sema hii ni mwili wa Yesu iliyotolewa kwa ajili yangu. Soma.
Naye akisha kushukuru akaumega akasema,
Naye akisha kushukuru akaumega akasema.
huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Soma. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Vivyo hivyo baada ya kula,
Bwana Yesu asifiwe sana. Fanyeni hivi kwa ajili, fanyeni hivi kwa ajili. Inua juu hivi, funga macho, amini, fungua macho, weka kwa mdomo direct, ingiza kwa mdomo yote na usimumunye, itateremka yenyewe. Endelea kusoma.
Vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe
Vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe
akasema,
akasema,
kikombe hiki,
inua kikombe yako juu. Aha, akasema
kikombe hiki ni agano jipya ya damu yangu,
kikombe hiki ni agano jipya ya damu yangu.
Fanyeni hivi kila mnywapo
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
kwa ukumbusho wangu.
Mwaga kwa mdomo yote, meza pamoja na mkate. Funga macho, nikubariki. Baba, tumekula mwili wako, tumekula na tukukunywa damu yako kwa ajili ya kukumbuka wewe ndani ya maisha yetu, vile ulivyoahidi, hata mtu mmoja asibaki bila baraka. Ushindi wako ionekane, maana hii tunafanya kwa sababu bila damu hakuna uondoleo wa dhambi. Kwa sababu ya mwili wako na damu yako ambayo amekunywa, magonjwa yote, mtu yoyote asipite na hii compound, magonjwa yake yote itoke na inabaki kwa msalaba wako. Katika jina la Yesu nime Amen.
Hiyo umekula meza ya Bwana. Shout amen. Umekula meza ya Bwana, shout amen. Tembea pande hii mbio, collect the cups, ili tusaidie watoto. Collect the cups. Don't go with this one. Take ziko pale ndogo ndogo. Run for them. Tumekula mwili wa Bwana. Sasa ni mema. Watoto wenye wamebaki wachache mnaletewa mbio mbio. Alafu naenda kukubariki wakati unatoka ukienda nyumbani, maana shetani hajafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hajafurahia, so mtu asitoke kabla sijakubariki. Na leo lazima yeye aende kuzimu na asirudi tena. Collect, collect, collect. Collect. Mtu mmoja kwa line tatu anaweza collect, anaweza collect, anaweza collect. Anaweza collect. Sisi zilikuwa mbili na unaenda polepole aje, ingine iko wapi? Na hata vikombe zingine zilikuwa wapi? Ende tu hapo, aende tu hapo mbio mbio. Sasa hiyo wainjilisti wako na nguvu kabisa. Mfanye kazi hiyo mbio kabisa. Hata hii ya mikate, mwaga hiyo mikate hapa. Mwaga. Peana. Peana wa collect. Collect, collect, collect. Collect. Mwaga. Mwaga. Mwaga, mwaga. Hata wengine wameweke tu kwa meza na wamwage. Yenye imebaki dakika kidogo haitamaliza dakika 2. Kumbe mna collect mbio. Very good, very good. Divai iko mingi na mkate bado iko. Mkate imebaki karibu ya watu 200. Zilikuwa ya watu 3,000. Kumbe tuko wengi kwa hii kanisa. Haraka tu tafadhali. Then wao watoto ruhusu wakuje, ruhusu wakuje wenye hawajachukua. Na uangalie wasikule mbili. Wakikula mara mbili inaweza waletea shida. Wakikula mara mbili itawaletea shida. Biblia imesema lazima wajue. Weka tu kwa meza hapo. Wachukua hapo. Kuja, kuja, kuja. Kama iko sawa. Nimbarikie nikibariki watoto. Asikunywe bado. Asikunywe. Wao sijawabariki. Security ambao walikuwa nasaidiana mko wapi? Msaidie ndugu kazi tafadhali. Na muangalie kila kitu in order. I think kuna mambo niliwaambia. So don't mess and joke around. Haraka tu tafadhali. Saidia, saidia, saidia. Watoto chukua. Chukua, chukua toto. Wengine wachukue hiyo. Wameshachukua wote, nibariki. Maana walikuwa mbaki wachache sana. Kuna wale ambao walikuwa na wale wamama ambao wamezaa wenye bado hawaruhusiwi, wenye bado hawaruhusiwi kukuja hekaluni, yao iko take away. Wale ambao wamezaa wenye hawaruhusiwi take away. Ama ukiwa na mgonjwa bedridden mwenye hange, pata nafasi kukuja.
Tutampelekea. Tuko nazo chache na tutapelekea wale wa mama kwanza. Nani hajapata mkate? Alafu sasa simwape mbio mbio tafadhali kwa sababu ya muda. Wameshapata yote? Wameshapata wote? Wameshapata wote? Nani anasabu watoto mwenye nauliza? Wamepata wote? Sawa. Haya. Nataka usikize. Tubarikie hawa ambao wamebaki. Watoto nyamazeni. Sasa sikieni. Tutaenda na maagizo, sawa? Hiyo yenye umebeba inaitwa mkate. Mkate yako iko wapi? Shika hivi. Shika hivi. Na wewe yako. Ulishakunywa? Sawa. Shika hivi. Soma Biblia. Naenda kusoma kitabu cha 1 Corinthians chapter number 11.
Kwa maana mimi nilipokea kutoka kwa Bwana yale niliyowapa nyinyi,
verse 23 to 25.
Kwamba Bwana Yesu usiku ule aliposalitiwa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawajakula mkate wainue juu. Yesu akasema, hii ndiyo mwili wenu, kuleni, hii ndiyo mwili wangu, kuleni kwa kunikumbusha mimi. Weka kwa mdomo. Mikate peke yake. Funika mdomo. Soma.
Vivyo hivyo baada ya kula akakitoa kikombe akasema,
Vivyo hivyo baada ya kukula akakitwaa kikombe akasema,
kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Basi fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kila mkunywapo kwa makumbusho yangu. Kunywa. Amen. God bless you. Shout amen. Shout amen. Shout amen. Shout amen. Tumekula mkate. So, evangelist, I want to taka kuwapa bread. Nyinyi pia malizani, alafu tubariki watu waende nyumbani. Take it, mpange mbele, mjipange mbele. Na wale ambao hawajakula, worshipers, evangelist wenye hawajakula, any take one.
Si chakula usikimbilie.
Amen. Nani hajapata bread? Kila mtu amepata? Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna divai iko tayari. Hii ni take away. Ni kadogo.
Na mkate kabisa, leta. Zikapo. Bring them here. Bring them here. Take one. Oh, sir. So nyinyi mkate wenu mkubwa unauma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani? Kila mtu achukue divai. Tumalize shughuli. Amen. Tunasoma Biblia. Soma. Soma tu bila microphone. Nitarudia na kipaza sauti yangu. Kila mtu I think amepata. Kama hujapata divai chukua. Yes. 1 Corinthians 11:23-25.
Kwa maana mimi nilipokea kutoka kwa Bwana yale niliyowapa ninyi,
Kwa maana mimi nilipokea kutoka kwa Bwana kuhusu yale niliyowapa nyinyi.
kwamba Bwana Yesu usiku ule aliposalitiwa alitoa mkate,
Hiyo siku ambayo Yesu alisalitiwa alitoa mkate,
naye akiisha kushukuru akaumega akasema,
akashukuru na akamega, akasema,
huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu,
huu ndio mwili wangu ulitolewa kwa ajili yenu,
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kula bread, uma kae ndani. Yes, endelea.
Naye akiisha kushukuru akasema,
Akisha kushukuru akasema,
akakitoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu,
kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu,
fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
fanyeni hivi kila mnywajo kwa ukumbusho wangu. Kunywa. Amen. So that it is. Clap to the Lord. Finish. Finish, finish, finish. Finish. Hizi manini mtaziweka. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Mpeleke. Chukua moja. Take one here. Mpeleke. Wangapi wako na wale wenye wanapewa take away? Take away. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Amkuje mbio. Hao. Ah? Pelekea tu. Nimeshabariki. Si wote, ni chache sana, ni kidogo sana. Ni watu kidogo sana. Sasa kwa pili. Hii ni mkate. Sasa mkate wenyewe iko hapo. Anatangulia, anararua mkate hivi. Unaona? Akishararua mkate anakula. Sawa. Alafu akifungua hii, anafungua kwa ustadi. Unaona? Anakunywa. Sawa.
Sawa, nitawapa baadaye. Nitawapa baadaye. Nitawapa baadaye. Nitawapa, mtaangalia vile mtafunga hii muende nayo, sawa? Maana zile zimeisha, mtaangalia vile mtafunga hii. Mkate ndio hii. Sasa vile watabeba hii, wao ndio wanajua. Kama utabebea hapo, wewe ndio unajua. Mkate ndio hii. Mkate iko hapa. Mkate hii imeisha. Sasa hizi vifuniko hizi ni za zenye zinabaki, zile za take away yuko. Mkipata vile mtabeba, divai bado iko hapa, mtabebea watu muende nayo. Divai iko mingi, kama mliwacha watu nyumbani, divai na mkate bado iko. Sawa sawa. Utaangalia kitu ya kubeba divai na ya mkate iko, itatosha hata wenye uliwacha nyumbani. Bado tuko na mkate nyingi sana, sawa? Sawa. Nitakupa. Haya, wacha tumalize hiyo chapter. Mnitolee hizi meza sasa na mpange, because there is time for everything. Saidia, saidia, saidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umekula meza ya Bwana, piga magoti mahali uko hapo, nikubariki. Kila mahali, wacha tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu, mwaminifu, mtetezi, Mungu mkuu, Ebeneza, uinuliwe kila wakati kwa ushindi ulio nayo. Tazama mchana wa leo Bwana, tumeona ukuu wako Bwana tangia tuanze maombi on Tuesday. Tumeona miujiza wako Yesu. Tumekula mwili wako na kukunywa damu yako. Kuanzia sasa Bwana, uko ndani yetu. Na ninaomba Bwana kwa ajili ya mwili wako na damu yako ambayo imeungana na yetu, kuanzia leo hakuna chochote mbaya yenye itakuja kwa familia hii na ipate kumshinda. Hakuna visirani vyote yenye itaingia kwa jamii hii na ipate kuwashinda. Wewe ni mwema kila wakati. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Ebeneza, Mungu ambaye hashindwi, Mungu ambaye hakengeuki neno lake. Unatosha na unafaa. Baba, wacha uinuliwe. Pokea sifa na utukufu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Simama ushout amen. Simama ushout amen. Simama ushout amen. Now receive your miracle. Sherekea kwa miujiza yako. Sherekea, sherekea, sherekea kwa miujiza yako. Sherekea kwa miujiza yako. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati hii, kaa kidogo. Nataka na kupaka mafuta na unaleta thanksgiving ukiteremka nyumbani. I think you have your water there. Uko na maji. Sasa utabebaje maji na sacrifice? Mtabeba tu. Mumejiami. Sema amen. Amen. Sasa ni vyema pia tutabariki. Msubiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkae kwanza, mkae kwanza. Mkae kwanza. Mimi ninaona nianze na hawa nje. Nitaanza na wa nje. Nyinyi mumeniona hapa non-stop. Ninaanza na nyinyi watu wa nje. Sema amen. Mumefurahi? Haya, mtapitia hii mlango alafu mnaenda hivi. Wacha nibariki maji kwanza, alafu nibariki sacrifice yako na nibariki pia njiani ili mambo iende vizuri. Na mtasubiri pia evangelist mcheze nao mpaka kwa soko huko. Si mlisema mnataka kucheza nao? Aya. Mimi naye niko hapa.
Wacha tuombe, kila mtu sasa asimame na maji, tuombe, alafu akae chini ndio wale wa nje waingie. Kila mtu nyamaza tafadhali. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema, inuliwe utukuzwe Yesu. Tawala, tamalaki Baba. Achilia neema na rehema yako. Achilia kibali na ushindi wako. Achilia utukufu na heshima wako. Komanda ni wewe Mungu. Mungu ambaye habadiliki. Mungu ambaye hakengeuki neno lake. Mungu ambaye anatosha. Mungu ambaye anafaa. Asante kutengeneza siku ya leo. Umekuwa mwema Yesu. Umekuwa mwaminifu Jehova. Wewe ndiye Mungu mkuu. Mungu wa mabadiliko. Mungu ambaye habadiliki. Ni wewe Jehova. Asante kutupigania. Jehova, kuanzia sasa tunashuhudia miujiza. Kila mtu aliyekanyaga hapa ni miujiza, ni miujiza, ni miujiza, ni miujiza. Bwana, kuanzia Jumapili ujao wawe na ushuhuda mazito makubwa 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 makubwa. Hata wale wanaopelekewa meza ya Bwana wawe na ushuhuda makubwa makubwa makubwa. Ijulikane wewe ni mwema. Pokea sifa na ibada. Jehova, hii ni maji tunayo na ibariki. Maji hii naibadilisha kuwa maji ya baraka. Jinsi maandiko inasema maji yetu yatabarikiwa. Tutatumia tapata uzima na amani. Vivyo taibariki napotumia kupata amani na uzima. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akulinde na kutangulie njiani. So utaleta hiyo ndoo, weka na kando. Nimesema watu wa ndani wakae, wa ndani wakae, wa nje wa ndani wakae, wa nje. Niliwaambia mapema, ukishakula meza ya Bwana unasikia yale mambo haraka haraka, kwa sababu umekuwa mtu tofauti. Then mtoke kwa njia hapo, mkae chini, mtoke kwa njia ili wa nje wapitie hapa. Unaleta thanksgiving yako ya kushukuru Mungu ili upokee baraka ya madhabahu. In the name of Jesus.
Last tena anaingia akienda hivi. Anafaa wengine wakuja.
In the name of Jesus. Haraka tu tafadhali. Haraka haraka. Kwa sababu ya muda. Wanafunzi wote muhakikishe nimewabariki, nimekuwekea mafuta maana mnaenda shule. Sawa sawa. So mkikuja mnakuja haraka haraka, wengine wanaenda na hii, wengine wanaenda na hii, wengine wanaenda na hii, wengine wanaenda na hii. Sawa. Weka tu. Weka tu kwa madhabahu kama hiyo. Sawa. Sawa. Madhabahu ndio unakuja haraka. Kuja tu haraka tafadhali. Haraka haraka tafadhali. Haraka haraka. Tafadhali mkuje haraka. Mnaona watu ni wengi. Mnakuja hivi, mnakuja tu mpaka hapa. Sasa nawasaidia haraka. Thank you. Thank you. Kidu. Mambo.
Niko chini ya madhabahu familia yangu. Huyu ni mtoto, sababu Mungu aliruhusu kurudisha mtoto wake. Nashukuru sana baba yangu, mama yangu, kila jambo ni hili na kukuja kwangu hapo mtu baba sina mama. Huyo mtu akaniambia baba hauna mama? Akaniambia hivyo, alikuwa akaniambia twende baba yako. Kwanza nilikuja hapa tatu ziua nataka nimepata.